Kwenye ibada ya Jumapili Mungu amenitendea.
Nini Bwana amefanya?
Kwanza mimi mwenyewe Mungu amenitenga na mauti, lakini siku ya Ijumaa binti yangu akiwa chuoni ametoka, alikuwa anaenda hosteli sehemu ya kulala. Lakini cha ajabu baba anasema walikuwa na wenzake. Sasa viatu vilikuwa vinamsumbua, kamba ya viatu. Anasema akainama pembeni kidogo na barabara akawa anafunga viatu. Lakini hakuwa ameona gari lolote pale, yani sehemu gari linatoka. Anasema alichoamaki, yani ni gari ya tours ilikuwa imetoka. Yani ile gari ilipushi, alichoamaki alikuwa hospitalini.
Alikuwa hospitalini.
Hospitalini.
Kwa hiyo roho ya mauti ilikuwa impitie.
Ndio baba.
Kwa hiyo wiki wanakumbuka, wangapi wanakumbuka tulikuwa tunakataa roho ya mauti? Sijui kama kuna watu wanalewa. Wangapi wanakumbuka wiki zilizopita tunapambana na roho ya mauti? Nataka nitamke, familia yako haitakufa, mtoto wako hatakufa, baba yako hatakufa, mtoto wako anayesafiri hatakufa, mume wako ambaye yuko safarini ataondoka na atarudi salama. Jiunganisha na ushuhuda huu, hakuna mtu utakayemzika safari hii. Sema roho ya mauti haitafanikiwa. Kwa hiyo mtoto wake hajafa.
Baba, namshukuru Mungu kwa sababu hiyo Ijumaa sasa mi roho ilikuwa inaniuma, lakini sikuwa najua ni nini. Alivyonipigia kana Jumamosi sasa ndo tulipokea taarifa kwamba amegongwa, yani chuma za barabarani zimempiga, lakini amepimwa, amewekwa kwenye Yupo Amemuokoa.
Lakini yuko salama. Bwana ameshamuokoa. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Leo tungekuwa tunalia simbali. Nakataa. Nakataa. Kwenye ibada ya leo kama umekuja na imani, nakataa. Ninatabiri kinabii, nakataa roho ya mauti. Na wewe pia Mungu amekuepushaje?
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa na roho ya mauti. Yaani nilikuwa nakufa, nasikia baridi kabisa. Nakumbuka hata ibada ya wiki iliyoisha, nilikuja baada ya kongamano. Nimekuja hapa, nimekaa pale, ukasema naonyesha watu mioyo inayoenda mbio.
Mioyo inaenda mbio.
Inaenda mbio, inaenda.
Mimi nimesema nikiwa madhabahuni.
Ndio baba.
Kuna mtu mioyo inaenda mbio.
Ndio. Nakumbuka nilikuja yani baada ya kusimama hapa unaomba, nikaanza kuwashwa.
Ukawashwa saa hiyo hiyo.
Yani nikawashwa. Baba, nimevimba wiki nzima. Yani nikawa kama nimevashwa kinyago.
Baada ya kuomba, nakumbuka ulimtuma mzee wangu. Yani namuombe hapa, nasema watu wanaenda roho mbio, naitoa hiyo roho. Ile roho ikajidhihirisha saa hiyo hiyo, sura ikajaa saa hiyo hiyo. Akaja pale ofisini, nikamwambia mama, roho iliyokuwa ndani yako inajidhihirisha. Nikamwambia umepona. Nini kimetokea?
Baba, nimepona, namshukuru.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Una afya Kabisa.
kabisa.
Nani amefanya haya?
Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi aliyefanya bana. Pe Yesu makofi.